Cheka Tu Comedy Search.
Woi, Dodoma, Dodoma, Dodoma ni kipindi chenu na ifike mahali watu wajue kwamba ni Comedy Search Dodoma, cheka tu.
Yes, kwa Dodoma nilivyoona mwamko uliopo hapa leo na nyomi hili lililojitokeza, kama tutakosa mshindi hapa sijui atapatikana wapi. Yani nahisi kabisa, yani I have a feeling kwamba Dodoma naweza tukapata comedian mzuri sana. Rather wazuri sana kwa sababu ni zaidi ya mmoja anayeenda Dar es Salaam. Kifupi mimi nategemea kuona watu wanafanya stand up comedy kwa sababu Dodoma niishasema tangu mwanzo kuna hadi stand up comedy show inaendelea Dodoma. Comedians wametoka Dodoma, wakubwa tu wapo na wanafanya vizuri Dar es Salaam. So I'm expecting a big picture from Dodoma and I'm ready. Mimi cha msingi pale ndani kama unafanya stand up comedy na unafanya vizuri, mimi ukija ukiingia leo nitakwambia tu man, let's go Dar es Salaam. Thank you. Let's see each other ndani huko. All right.
Cheka Tu Comedy Search.
Jamani, karibuni, hapa ndo Dodoma. Na kitu utakachokipenda Dodoma, vitu vyote viko safi. Kuanzia foleni hakuna. Wanawake wa Dodoma ni wazuri, mpaka vyakula vya Dodoma ni vizuri. Kama umeonja ng'ombe, nyama ya ng'ombe ya Dodoma ni nzuri, simply because hapa kuna ranch. Ile ranch ng'ombe wanakaa, kazi yao ni moja tu, kula majani, kupata virutubisho kwa ajili ya kuliwa na binadamu, kazi hiyo tu. Kuna muda hadi wanaonyesha vipindi vya TV maisha ya wanyama mbalimbali huko Canada. Sasa huko mnakoenda Mwanza, mtaniambia ng'ombe zimepewa kazi za binadamu. Achana na kulima. Ng'ombe imefika kipindi wanafanya kazi za kufyatua matofali. Huko Mwanza ng'ombe wanapewa hadi kazi, imegeuka kama imekuwa usafiri kumpeleka mtoto shule. Je, utapata nyama nzuri kweli hapo? Inafika kipindi ng'ombe wale pale wanapewa kazi ya kuchukua nyama kutoka machinjioni. Sikumharibu kisaikolojia hapo, utapata nyama tamu.
Nashukuru mnaanza kwa mbali.
Isaac, mambo vipi?
Naam. Safi sana kaka.
Fresh kabisa.
Fresh kaka.
Mimi mwanangu nakusubiri urudi tena.
Asante sana.
Dalili zinaonyesha kama una nuru na furaha hivi, umetisha sana.
Sana mzee, nimeua humo ndani.
Umemuua nani?
Mauaji ya majaji pale.
Wamekubali?
Ya, wameelewa.
Wameelewa nini?
Vitu nilivyokuwa navitema vimecheza na Ya, nilikuwa natema vitu ambavyo wanavihitaji.
Unavitema sasa.
Cheka Tu Comedy Search.
Ebara, watu wamekuwa wakilalamika kweli kuhusiana na cheating na nini. Mara mtu analalamika demu wake labda anachepuka na nini. Sikia niwaambie kitu kimoja. Cheating ni kitendo cha kibinadamu tu na kuchepuka kitendo cha kibinadamu cha kusaidiana na kuoneana huruma. Sasa sikia nikupe mfano. Sasa kwa mfano mimi kidada kimenifuata. Najua hapo kabisa nina demu wangu, nina mke wangu na nini. Kinaniambia kaka, nimekupenda na nini. Sasa mimi nitakiachaje kile kidada nisikionee huruma, na nikikiacha mimi nani atakipenda? Haya, tuje kwa wadada. Mdada mkaka anamfuata, anamwambia oh, mara dada mimi nimekuelewa na nini. Dada anajaribu kama kukataa kataa, mkaka anamwambia oh, mara mimi nitakubali kukua hata spare tire. Sasa wewe hapo mdada anaachaje kumuonea huruma? Ndio maana sasa wadada wanaanza kuambiwa kwamba oh, hiki kinadanga kinadanga. Kwa sababu gani? Unakuta anawaonea huruma. Sasa hapo ndio unakuta anagawanisha, labda hiki kitanipa hela ya chipsi, hiki kitanipa hela ya nauli, hiki kitanivalisha.
Asante bwana Mra.
Mwana muda nenda bwana. Sio kanipiga.
Cheka Tu Comedy Search.
Kuna kitu kibaya kama ukiwa pasta alafu unaenda kwenye ibada umesahau kuweka simu silence.
Silence.
So, yeah, silence.
Niache niulize bwana, mbona unanisumbua bwana?
Mwache bwana, muulize ili aelewe.
Yeah.
Ili asielewe.
Yeah, silence. Kama pasta, kuna pasta mmoja alikuwa anatuhubiria kanisani kwetu. Baada ya kutuhubiria kanisani kwetu, simu yake ikawa inaita. Simu ya kuita, ilivyokuwa inaita simu yake, kaja,
Mbona hivi?
yes,
Umeshaita?
you be comfortable.
Okay.
But it's not sometimes you're comfortable. It's equal to contract comfortable. But the system you're comfortable, Is equal to compound comfortable. Yeah. You still her, but not you are still her.
Thank you very much indeed.
And to you very much.
Cheka tu Comedy Search.
Sasa nadhani wote mmekuja Dodoma, mmepaona jinsi palivyo mazingira. Kuna jua ndio na kuna baridi ndio. Hii ndio Dodoma yetu na imejaa wanachuo wengi. Kwa sisi wanachuo tuna tatizo moja ambalo sijui tuite shetani au tuliwekeje hili tatizo. Kwa sababu pale unapotumiwa tu ada unasikia sauti ndani. Hivi katika hiyo 500,000 ukitoa 5,000 unapungukiwa nini? Wewe ni mwanaume bwana, tumia 5,000. Na hela ada sikwambie mtu, hata ukienda mgawani umetoa 5,000 kwenye hela ada ukanunua chakula. Ndugu yangu, hicho chakula kama kimetoka Texas. Ubaya sasa unapokuja pale ambapo umetumia 100,000 ya ada, muda wa kulipa ada umeshafika. Unaanza kujidanganya, nitauza simu yangu. Kumbe wala ada ni mpo wengi kwenye hii jamii. Sasa pale wala ada wenzako wote, unaposikia mtu mwenye iPhone anauza 100,000, wewe una Pop 2 Tecno na wewe ulikuwa unataka uuze ile 100,000. Unaanza kujiuliza sasa hapa nafanyeje? Unaipunguza mpaka inafika 40,000. Mwisho wa siku unagundua kwamba ile ada haiwezi ikalipika. Unarudi nyumbani unawadanganya kwamba chuo kimeungua moto, tumeambiwa turudi semista ijayo.
Sisi tunahitaji mtu ambaye ataenda kufanya kazi kwa muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha inakuwa ni biashara yake. So ni kweli unaweza ukaenda mjini na watu wakawa wanakupa material, wewe ukawa unafanya una present. Lakini lazima na wewe uwe na ya kwako. Hakuna mtu atakuwa anafanya hiyo kazi ya kukutengenezea material.
Cheka tu Comedy Search.
Unajua kuna swala moja mnaweza kuwa mmekaa hivi kikundi mmetulia zenu hapo. Yani kuna ile mambo unakuwa inatokea kama kiafya, yani unaachia mambo fulani.
Ah, unapumua.
Yaani unapumua tu. Bwana we Kwa njia mbadala wana wanasema leo mbona hali haiko sawa mtaa huu hapa, wanasema hamna, nishakufisha tayari.
Kwa njia mbadala.
Wana wataanza kupiga piga nini, mwanangu umeharibu, mwanangu mazingira nini. Hivyo hata pia kwenye ice umetulia zako, umekaa zako umetulia. Kiachia tena mambo watu wanasema maana leo kashaanza mambo yake ajabu sana.
Bana,
Hebu kuwa na heshima bwana.
Bana, hebu kuwa na heshima kidogo bana. Hebu wafuate hawa jamaa hapo.
Cheka tu Comedy Search.
Mimi na familia yangu nina mke na redio. Mke wangu nilimpa taarifa kuwa naenda kushindana kwenye mashindano ya kuwakera watu. Mke wangu akaniambia uwezi. Nikamwambia naweza, kwani nishindwe kuwakera? Akasema kama kweli unaweza kukera, hebu nikele. Nikasema twende bandani. Nikaenda kwanza kwenye banda la kuku ili niwachekeshe tena, niwakele. Nikamwambia kuku, nisipomchinja kuku tamchinja mke wangu. Kuku wa kwanza akasema unakela. Wa pili akasema hauwezi. Hasa kama vitu nilivyovifuga haviniafiki, hii inakuwaje? Nikasikia hapa kwenye pindo la shati hapa, nikasikia nikajua chawa.
Umekuja kutufanyaje umesema? Nyumbani umeaga unakuja kufanya nini?
Nilienda kwenye mashindano ya kukera.
So hapa. Sawa.
Majaji walivyokujaji wewe umegundua nini kwenye performance yako ambayo umeifanya?
Majaji walivyonijaji mimi nilichogundua ni kwamba wenyewe wanamtafuta mshiriki bora na sio bora mshiriki, na nimejifunza kwamba haya ni mashindano, anatafutwa mshindi.
Cheka tu Comedy Search.
Hela za kwako za kwangu mimi. Hela za kwako za kwangu mimi. Mimi si ndo mshiriki. Hela za kwetu sasa.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Mimi nasema hivi.
Unachekesha.
Nichekeshe mwanangu.
Sichekeshi.
Nichekeshe.
Barida. Poa. Wewe mwadi basi babu. Wewe miwani sasa tuonane sasa. Sidharau hizo. Sana tu. Beberu chuma. Nilikuwa sijakuangalia vizuri bro. Nakukubali sana. Umenuna. Unataka nini sasa?
Nini?
Nataka nikuchekeshe nini sasa? Umenuna, umenuna.
Unaje sasa? Cheka basi. Cheka. Jamaa kavu kweli yani. Basi barida. Barida.
Shedrack, mambo vipi?
Naam. Mambo poa sana.
Fresh kabisa. Unapenda comedy?
Napenda sana yani.
Seti eh?
Sana.
Cheka basi. Si ucheke?
Eh.
Eh?
Eh.
Cheka bwana.
Eh. Sana.
Sana. Basi tukutane da.
Cheka tu Comedy Search.
अरे cutie पारी car के है जिंदगी चोटी का है, मेरी काट के सपना पारी काट के है इसे।
Daddy, I told you I only love Arjun. Iri kari meri kati chali haya. Tiri kaya da.
Kulikuwa na kajamaa kamoja sasa aka kenye kalikuwa kanapenda sana mpira wa Kitanzania, lakini sasa siku kutana na mpira wa La Liga, ndiko jamaa linatafsiri mpira wa La Liga pale, yuko na amekaa na mzee wake pale, wamekaa sasa wanaangalia TV, limewasha li TV pale. City Barcelona versus Real Madrid et Rossi de Barcelona et Real Madrid
Technique ni kwamba una kitu tayari, lakini kiswitch kwenye utani, kiweke kwenye jokes. Yani copying Indian accent, it's just common. Everyone can just do that. But Indian accent ukiiweka kwenye written jokes, unapata kitu ambacho watu wanaweza wakacheka kweli. Yani andika jokes kweli, andika set.
Cheka tu Comedy Search.
Kamseleleko, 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 kamseleleko.
Aya mama, aya mama, kamseleleko.
Jeje, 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 jeje.
Eya kamseleleko, eya mama, kamseleleko. Ai wewe, aya mama, ai.
Ah, kwa mnacheka.
Eh?
Ah, mnacheka niache.
Samani, tunacheka tu, endelea.
Ah, poa.
Endelea. Kamseleleko au nyimbo nyingine.
Niwachekeshe nini? Yanataka nicheke haya. Cheze mie. Nicheze mie. Iba ikoko mzee soka mseleleko.
Baikoko, bado unachezaje baikoko?
Sasa ngoja, ngoja mister. Ni comedy, sio dance.
Yeah.
Sio tunafanya ujaji wa dance.
Yeye ameamua kufanya comedy kwa njia ya dance.
Umekuja kucheza ama comedy kwa njia ya dance?
Yaani comedy kwa njia labda nikwambie
Yaani hapo ni kwa njia
Mwache.
nifanye nani? Comedy nataka niifanye mimi hapa ni njia ya vitendo, sio kuongea ongea sana. Si unanielewa bro?
Mr.
Twende kazi.
Businessman.
hapendi
Yeah.
Twende kazi. Twende kazi.
kuongea ongea sana.
Maneno yanakuwa ni mengi.
Au muda wangu umeisha?
Twende na hiyo. Bado mwingi sana bwana wewe.
Muda unao sana. Una muda mwingi sana.
Sisi ni nani tukatize muda wako?
Muda wako upo.
Ah, poa.
Ila mwanangu huyu jamaa creativity sana.
Huyu ashazoea maneno mengi.
Ameshazoea maneno, mropokaji huyu.
Ah.
Nisamehe bwana.
Kawaida yake afu simjui.
Kweli mwanangu, da.
Ehe. Tenzetu.
Shobo tu zinanisumbua.
Au sio? Takukomesha.
Kweli bwana.
Anaturoga mlolo. Huyu ni mchawi eh?
Nakwambia unaloga unatoka nani?
Alisema takuisha.
Nimekoma.
Amna.
Nitakuwa mnafiki. Yaani nimekoma na nimeshika adabu yangu.
Ah.
Kwa hiki ulichokifanya nisipokoma, natafuta kifo.
Cheka tu Comedy Search.
Ngoja nikwambie, ukifika geto la mshikaji afu ukakuta geto lina kitanda, lina sabufa, lina sabufa au redio na feni, aupo geto, upo machinjioni na haujakaa sawa, mshikaji anakuuliza tena, sauti inatokea hapa, baby, unapenda nyimbo gani? Na wewe dada unajibu unapenda za Mbosso. Ukishasikia tu Bluetooth device are ready to pair, umeisha. Na wakati mnaendelea nini katika wakati mkiwa site mnaendelea vile, mshikaji hajafika hata dakika mbili anakwambia baby, panda juu bro, inabidi utumie mitishamba, unaumwa. Na ukimaliza mshikaji anakwambia baby umeenjoy. Ukiona mdada ukimuuliza baby umeenjoy, anakwambia kama wewe umeenjoy inatosha bro, hujaua. Na Ukiona ukimuuliza baby, oh, umeenjoy? Akikwambia bwana na wewe umejifunzia wapi? Bro, umetisha.
Uje na material ambayo yatakuwa yako.
Yaani ukirudi raundi ya pili tukuulize, sawa eh?
Ndio.
Tuulizane vizuri sana, umejifunzia wapi? Isiwe kama wewe umeenjoy. Maana hii hapo uliotuletea ni kwamba kama wewe umeenjoy basi inatosha.
Jokes za ndani ulizozichapa wamezikubali au hawajazikubali?
Wamekubali.
Wamependa?
Eh, wamependa.
Wewe unachekeshaga wapi?
Anachekesha tu wanafunzi wenzangu.
Unasoma kumbe.
Ya UDOM.
Unasoma wapi? College gani?
College of Education.
College of Education.
Yes.
Ni mwalimu sasa wewe.
Mwalimu na mwanasaikolojia.
Na mwanasaikolojia.
Cheka tu Comedy Search.
Chang'ombe ndo sehemu pekee ambayo unaweza kumuona msichana mzuri kwa mbali, ukimsogelea unagundua ule uzuri ndo uko kwa mbali.
Ng'ombe nuksi.
Swala la ndoa limekuwa gumu kwa kuwa mawasiliano kati ya muoaji na wazazi wa muolewaji yanafanyika kwa njia ya barua. Haya mawasiliano yangefanyika kwa njia ya mazungumzo ya mdomo, ndoa ingekuwa simple tu, kwa sababu waoaji tungekuwa tunampanga baba mkwe. Baba mkwe anakuambia, kijana, binti yangu utanipa 800,000. Anambia, mzee, wewe mwenyewe unajua maisha sasa hivi ni magumu. Mimi nilikuwa na 400,000. Hiyo 800,000 yenyewe nimekufanyia tu kwa kuwa ni wewe. Anambia mzee, ila kweli umenifanyia hivyo, lakini hiyo ndio nilikuwa nayo. Akwambia sikia, kama kweli una nia, sitaki nikunyime mke. Fanya 600,000. Ambia mzee, yani hiyo ndio nilikuwa nayo, ila nikiongezea na washikaji zangu tukaamua tujichange wote, mimi natoa 500,000. Akasema kijana wewe, sasa mimi nilikuwa nimekufanyia hiyo ili nikupe mke, kama hutaki basi sasa mimi sina cha kukusaidia. Unaamua kuondoka, ikati unaondoka mzee anakuambia kijana njoo. Sema na 450,000 yupo. Anakuitia mwingine. Nasikia Ashura njoo. Ashura akija anambia mzee kama 450,000 ndio huyu. Ngoja nikaendelee kujipanga. Yaani ingekuwa kama biashara ya viatu. Kama vile waosha viatu na wauza viatu wanapoamini katika solo, nakwambia hiki kiatu shilingi ngapi? Nakwambia 25,000. 25,000 hiki kiatu bro. Nakwambia kwani mzigo unauchukuliaje? Kiatu chenyewe unakiona. Unaambia sikia, tena 25,000, mimi na 15,000. Nakwambia 15,000. Sikia. Na cha 15,000 kipo. Sikia wewe niletee ile Vans. Naambia kama cha 15,000 ndo hiki. Ngoja nikaendelee kujipanga mzee. Kama nilivyosema natokea Chang'ombe. Chang'ombe ndo sehemu pekee ina wanaume waaminifu sana. Kwa sababu kila mwanaume ana demu mmoja tu kwenye kila mtaa.
Una material, una vitu, lakini sasa sijui kwa sababu gani yani au push yani vikafika ile yani kwa nguvu kubwa. Yani una material afu unapika sasa maneno trade basi ikawa ni train.
Katika watu waliokuja hapa, wote waliokuja hapa, wewe ndio unaongoza kwa uandishi. Ila katika watu waliokuja hapa, wewe ndio unaongoza kwa poor presentation. Yani delivery yako mbovu, yani ni it's either urelax sana, ulihisi kama najua.
Yaliomo ndani pale yamo au bado tuendelee kugugo?
Si bado mshindi mmoja.
Mshindi ni mmoja ndio nadhani.
Ni wawili bado mmoja.
Kwa hiyo wewe ndo?
Yaani sasa hivi anatafuta mwingine.
Kwa wewe tayari.
Tayari.
Majaji wamesemaje pale?
Ishaisha hiyo, nimekiwasha.
Imeisha hiyo.
Cheka tu Comedy Search.
Kadri ninavyozidi kukua na gundua kwamba uchawi sio lazima uloge. Kuna uchawi hautumii kuloga kabisa. Unakuta umesimama na mtoto mzuri hivi, unamtongoza, unamwelekeza, unamwelekeza, anajaa, anajaa. Ghafla mshikaji anapita pembeni anasema, "Ah, naona kama kawaida yako ucheleweshaji." Afu anamalizia walambe hao tumeumbiwa. Anaharibu kila kitu. Okay, mi watu wa mikoani tunapata tabu sana tukifika town da. Na tabu moja kubwa ni kukamatwa kukojoa, faini 50,000. Na utajua upo hatiani kwa namna yule mgambo au askari atakavyokuita. Kuna namna mbili kuu, ukiitwa hivyo ujue umekufa. Ya kwanza ukiitwa kichwa kikihusika. Kijana, njoo. Umeisha. Ya pili anakuita kana kwamba tangu azaliwe, tangu aanze kazi siku hiyo ndo anaenjoy sana kazi. Umekutwa unakojoa pale anasema, "Ehe, nyie ndo nilikuwa nawataka nyie." Hapo umekwisha mzee.
Kuna vineno fulani hivi akiwa anavitaja, yani ndio unaweza ukajikojolea kabisa. Utasikia tunataka uwe fundisho kwa wenzako wenye tabia kama hizi. Tukomeshe hichi kitendo kabisa. Kwa hivyo kuna kitu wasichana wanakosea sana. Wanakosea kuongelea vibaya wanawake mashoga zao mbele za wanaume wao. Hilo ni kosa kubwa sana. Kwa sababu sisi tumerogwa wanaume. Ukija kuniambia, yani Latifa ni shoga yangu tu, lakini ni ana vitabia vichafu chafu, ni kama malaya. Wanaume wanasema eh. Ndani kuna sema vitonga ndo nawataka.
Umeua. Shida sasa hapo ambayo naiona, mara ya pili utakuja na vitu, lakini uwezo upo, confidence, sauti inatoka, ubunifu. Sijajua kama kuna sehemu umekwangua, maana yake mkawi mtu anakuja kujishaua hapa na mistari ya mtu. Na wajuaga nyinyi. Watu wembamba sio kuwaamini sana nyinyi. Ni kujiongezea ili uwe mnene, kumbe ni mwembamba umeisha.
Sifa ni ngumu sana kuipokea. Hate ni rahisi sana. You can justify hate. Yaani mtu akikuchukia, unaweza ukamprove wrong kwa kufanya kazi, unaweza ukamprove wrong kwa kuwa mzuri zaidi alivyokuwa anategemea. Lakini mtu akishakusifia unajiuliza nifanye nini tena sasa ili nikija, yani what next? Sifa ni ngumu sana kuipokea. You're good.
Cheka tu Comedy Search.
Yaani katika sehemu ya moja kitu ambacho kilinifelishaga hisabati shule ni hiki. Huwezi amini, mwalimu wangu wa darasa la 4 alikuwa akifika kipindi chake lazima tuchore kiduara kama hichi na chake, kwa hiyo unatakiwa usimame. Ukisimama bwana, anakuchagulia tebo ambayo ni ngumu, anakuangalia na wewe, kwa sababu mimi nilikuwa kilaza darasani. Ikifika kipindi na zamu yangu ananitajia labda kwa mfano 1 mara 1 ama 9 mara 1, naanza 9 mara 1, 9 9 mara 2. Ikifika ile 9 mpaka nije nianze kuhesabu ile 9 mara, nikifika mara 10 tayari nishatoka. Nashukuru Mungu. Tuachane na haya jamani. Nashukuru Mungu nyinyi ni wanaume wote. Nataka mnijibu swali langu hili moja tu. Hivi mimi nikoje jamani? Baada na kabla ya kunitongoza. Kwa sababu mimi sinaga bahati kabisa na nyinyi wanaume. Kila mwanaume anayekuja kunitongoza ana tabia, anakuja ananiambia wewe ni mwanamke mzuri, mwanaume yote akikuona bwana lazima atatamani kuwa na wewe, subiri sasa anitongoze. Nikimkataa tu utasikia dem mmoja kama Mchina, sio hata unaringiaga nini. Asante.
Ni kweli kama mwindi. Lakini ni wazi kwamba wewe mwenyewe unajikubali. Sasa kitendo cha kujikubali tu, kama mimi na wewe, mimi nina ipsi, hiyo inanipa nafasi tosha ya kukupa nafasi ya pili, ila ukaongeze material.
Hauna confidence. Unaongea yani huko hapana. Kwa sababu kazi ya ucheshi ni kazi ambayo una deal na watu umma mkubwa. Cheka tu unaenda kufanya stand up comedy ni tofauti na kuact movie ambayo utaiact wewe, producer, lad na watu ambao unawajua.
Mimi hamna kitu kitanifurahisha kama kila mkoa tukipata msichana mmoja. So ukiona una nafasi ya kutoka mkoa fulani ukaja ukafanya auditions, njoo yani kwa kila kitu. Tumia akili, mawazo, uwezo, kila kitu.
Cheka tu Comedy Search.
Unajua wanawake wa zama hizi baadhi yao kizazi cha piskali, unaweza ukaoa mwanamke alafu ukalipa mahali shilingi milioni 2 za Kitanzania au milioni 10, lakini atakupikia ugali mgumu. Atakupikia ugali mgumu kuliko hata maisha yako. Bora hata maisha yako, alafu unakuta labda ile hela ambayo unaitafuta, ajui unaitafuta kiugumu gani, lakini yeye mwisho wa siku anakupikia mavitu magumu magumu. Ukirudi basi hata unajua kuna ile kwamba anakuhendo, lakini ukirudi anaanza kukuuliza bwana umeingiza shilingi ngapi?
Ngoja rudia tena,
Anakuhendo, anashindwa kukuhendo.
anakuhendo, anakuhendo. Hebu hendo, hendo, hendo.
Ni hivi.
Wewe unavyoona umetuhendo.
Yeye anaona kama unamvuruga.
Cheka tu Comedy Search.
Mbona mnanishangaa? Hapa ameandikaje?
Cheka tu.
Naitwa Mickey Voice, ni msanii pia na ni mchekeshaji.
Unamaliza.
Haya, nimemaliza.
Yeah.
Hapa hospitali, hospitali. Hapa Dodoma kuna hospitali wanahitaji ile ya nani?
Nini? Mirembe. Kwa nini jengo Dodoma?
Katikati, unajua mwehu akitokea Tabora ni rahisi kufika hapa, akitokea Morogoro kodi makutaniko ya baadhi ya wehu.
Cheka tu Comedy Search.
Siku zote ukiwa unataka kupigana, lazima kuna style ya martial art lazima uitumie. Hii inaitwa chawa. Kwa hiyo kabla sijaanza lazima nionyeshe hiyo style ndio nianze sasa. Style ukikaa hivi siku zote lazima upigwe. Chawa anatakiwa kae namna hii. Ili ukikaa namna hii unaweza kumtisha yule mtu chap, ukiona hajashtuka ni rahisi
kukimbia.
Hii inaitwa chawa style. Bwana, mimi ni mtafiti na ni mtu wa kwanza niweza kufanya utafiti nikagundua hakuna mnyama anayetembea na kata kiuno kama kobe. Ndio maana Bwana Mungu akaona aibu ile, kuna nini aibu, akamfunika jumba lile. Kwa sababu kobe akiwa anatembea waga anatembea na kata kiuno namna hii. Sasa wewe ukuta huyo ni kobe yule kijana. Sasa ukuta ile kabla ukuta ile yale manini yako na mandevu ile dume ile namna hii. Sasa nafikiriaga kwa mfumo ule wa kobe binadamu sisi tulikuwa tunatembea namna hiyo ingekuwaje? Yaani unamtongoza demu sasa. Dada, habari yako? Unajisikiaje? Mimi ni mtu na pesa zangu bwana. Au unafikiria labda bondia, yani ndio bondia na mko napigana. Unaona mwanangu? Au unakuta sasa kipindi watu wanatembea na kata kiuno kama kobe, alafu kipindi hiko cha zama za kale. Kipindi cha watu hawana havai nguo. Miaka hiyo sasa. Kwenye daladala mtu kashikilia bomba yuko namna hii. Au unakuta mtu kakaa yuko namna hii. Sasa yule aliyokaa kuna mtu labda mama na mtoto, alafu jamaa anamuomba, lete nimsaidie. Lete. Hivi utampa kweli mwanao? Yaani yuko serious? Mlete mtoto. Tutaangalia hapa. Wasema hii ni shida. Hii ni shida mpya. Kingine nataka nizungumzie, bwana, wanawake wana nguvu kuliko hata winchi. Ogopa kule kijijini kwetu baskeli tunazotumia ni baskeli ambazo hazina kiti cha nyuma, zina bomba tu pale mbele. Mungu si kaumbaje wanawake. Yaani unakuta unamuogopa. Yaani umempandisha kwenye baskeli yule mwanamke unanyonga namna hii. Hapa yuko mbele hapa. Kilima kiko hivi. Mwanaume uruhusu kumwemea mgongoni. Hapo utakuwa na dhaifu. Hapo ukiwa unaendesha baskeli. Ukitaka kwa nyuma. Yaani ukitaka kuhema lazima uemee pembeni. Hii inatokana na nini? Unakuwa na nguvu sana.
Kwa umri wako unajua ukifatua uno ni kituko. Hasa hadharani.
Hasa hadharani.
Kwa hiyo tuombe Mungu.
Na inaonekana itaonekana kwenye TV.
Nini uno? Au unataka kuongeza?
Hamna, mimi unajua familia najua nafanya kazi TRA.
Una?
Familia yangu inajua nafanya kazi TRA.
Familia yako inajua nafanya kazi TRA.
Alafu sasa kiniona tena mzee mara uno si aibu.
Utakuwa umekuja matembezini tu. Utakuwa umekuja matembezini.
Basi
Au unaweza kumwambia TRA walihitaji nikate kiuno.
TRA unaweza kuambia TRA wamefungua bendi.
Hapo sawa.
Cheka tu Comedy Search.
Samahani. Huyu DJ kaniletea nyimbo ya Kiboya. Ila sio kusema kwamba hivi superwoman kwamba nawachukia sana wanawake. Wanawake nawapenda sana. Ila kuna wanawake wengine hasa hao wanaovaa miwani kama manesi wana mashauzi sana. Kuna mwanadada nilitokea kumpenda, nimekutana naye barabarani. Nikamwambia dada, nimekupenda. Kwanza akaniangalia huko ananifyonza, akaniambia hivi kwanza, hivi wewe ni mtu kama wewe nikupeleke wapi? Nikamwambia nipeleke Njiro.
Unaitwa nani wewe?
Juma Madaraka.
Juma Madaraka.
Juma. Bado tuna nafasi nyingi sana za kujitetea. Hebu subiri pale nje ili tuweze kuona haya madaraka utayapaje kama jina la babako.
Cheka tu Comedy Search.
We now do, man.
Yes.
Whatever I wanna go get here like that's a lion spirit. I'm hot, I'm hot here. When it come to the stage, I come down like dusters. When the music song, I make you sing. When the crying song, I make you cry. When the party cheering song, I gonna make you chill, smoke, and listen to my song. That's the reason they call me Simba, because I'm a Bataba Grace person. Like I'm hot here.
Ndugu yangu wa Geita, tumekusikia ni uongo, umejifai tumeiga eti ka interview ka Diamond. Uongo kweli? It is ah. Diamond anaongea Kiingereza vya uongo vya hivyo. Unataka kunicholisha na bosi wangu mimi. Eh?
Anyway, achilia mbali hiyo interview, umeicopy na nini na kila kitu, sio mbaya. Umemaliza ule kilichokuleta hapa? Eh?
Umemaliza?
Ndio.
Umetoka Geita kuja kuongea Kiingereza cha Diamond? Kweli brother?
Hebu ongea hicho Kiingereza tena.
Sio hicho.
Ngoja kwanza.
Yaani yeye ndo kamaliza.
Ni kweli umetoka Geita umekuja kuongea hiyo sentence tano hapa?
Cheka tu Comedy Search.
Underground ambao tupo mtaani. Kuna kitu hiko kimoja kinatataniza connection. Unajua ile toboe tunaamini sisi nini? Connection. Umeona? Afu connection ni mchezo mdogo tu. Nataka kusema nini? Utusaidie USB ili tuipate connection.
Umemaliza?
Kidogo kama hicho.
Bado.
Umemaliza bwana?
Bado naendelea.
Umeshindwa kufanya kitu kidogo kama hicho.
Hajamaliza.
Bado naendelea.
Umemaliza baba?
Hajamaliza,
Endelea. Hiyo mimi nitafanya.
Ni connection.
ehe.
Umeona nataka tupate nini? Connection. USB ili tuweze kutembea.
Ngoja kwanza.
Hajamaliza bwana.
Wakati anaendelea tufanye mambo mengine bwana. Endelea mwanangu.
USB member.
Nimepata USB.
Ashapata connection.
That is a connection.
That is a connection.
Endelea.
Ehe, twende.
Yeah. Alafu kuna kitu ambacho kimenitataniza sana. Leo nimeamka asubuhi, kuna mdaiwa wangu nimefunga mguu mpaka Chang'ombe kumdai pesa yangu. Umeona? Ila muda huo kuna mke wangu ambaye naishi naye wapi nyumbani, kaenda sokoni Majengo. Umeona? Yeye ananiambia pesa amempa wife. Hela yangu namdai. Wife ni nani? Bora angemwachia mke wangu hata sokoni. Hapa hata hela hakuna sina, jamani nisaidieni. Hela nomdai hivyo kampa wife. Wife mimi simjui. Kama kuna mtu anamjua wife anisaidie.
Tusubiri pale nje tuone namna gani inakuwa USB cable sio yangu.
Unaitwa Sylvester.
Naitwa Sylvester.
Jina lako ulotaja ile AKA ni nani?
Silkis.
Silkis.
Yeah.
Cheka tu Comedy Search.
Kuna siku jirani yangu alikupo, mama jirani yetu alikupo nani, alikuwa ana mimba. Alipokuwa na mimba, siku zilizofika za kujifungua, akaamua miezi ilivyofika akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, alipojifungua, daktari akamwambia, hongera mama, umejifungua mtoto jembe. Mama akazimia. Alipozimia, alipokuja kuzinduka, akasema, dokta, hilo jembe limetoka na mpini wake au? Nesi, madaktari na manesi wakabaki wanashangaa, wengine wakabaki wanacheka, wengine wakazimia.
Yani
Amemaliza.
Endelee. Mungu wangu.
Mungu wangu. Hauna story nyingine?
Nenda ameshamtaja Mungu. Ni hiyo ndio ya mwisho.
Hauna story nyingine? Hauna?
Ni ya jembe na kuja na maskini.
Ndio mmaliza. Ya jembe.
Usijali binti yangu eh. Sasa kwa kumtegemea Mungu hivyo hivyo tusubiri pale nje.
Cheka tu Comedy Search.
Tunajua haya ni mashindano jamani. Si ndio? Tunakubaliana wote mashindano ni mashindano. Yana kupata na kukosa. Sehemu ya kukosa ya mashindano ina sehemu ndogo sana, ni sehemu ya kuto kujiandaa vyema. Yaani tusisingizie sijui habari haikuwa bahati yangu. Hamna habari ya bahati. Ni habari ya mashindano. Wewe umekujaje, unatoboaje? Kwa make sure unaongeza juhudi kwenye talent yako tu. Regardless umetoka, umebaki, add value. Sawa jamani? Ndakao wasoma naomba msogee mbele. Awadhi, sogea mbele. Ramadhan, Isa Omari, Mkangwa, Clinton, Samuel Peter. Kwa sisi tuliopo mbele, asanteni sana kwa kushiriki. Tunaendelea na safari, lakini kwa sisi inabidi tuishie hapa. Naomba Lugano asogee mbele. Naomba Leonardo asogee mbele. Hizo sogea mbele. Crispin. Jamani, tunahitaji watu wachache sana. Yaani tunahitaji watu wachache sana. Kwa nafasi ni tight, ipambanie, pigania hiyo nafasi kweli kweli ukiipata, si ndio? Nyie sogeni mbele kidogo, kidogo sana. Aha. Kwa wale tuliobaki nyuma, naomba niseme asanteni sana kwa kushiriki. Tuendelee kujiandaa. Stand up comedy haijaishia hapa. Ndio kwanza hapa imeanza. Asanteni sana washikaji. Nyie twendeni kidogo. Yes. Namwomba Zabron mbele. Ninamwomba Isaac mbele. Namwomba Juma Madaraka. Sogea hapo kidogo. Ehe. Juma Madaraka, wewe ndio umeshikilia mic, si ndio? Nichagulie kati ya huyu na huyu nani atoke? Ubaki wewe na mmoja wao. Sekunde mbili. Nichagulie. Atoke?
Apite huyu atoke huyu.
Apite huyu atoke huyu. Kaka. Kaka. Asante kwa kushiriki ndugu yangu. Madaraka.
Yes.
Mambo vipi?
Ni poa poa.
Salama kabisa.
Safi safi.
Maisha kuna muda yanakuchagua, kuna muda anayachagua wewe.
Ndio ndio.
Wewe unahisi sasa hivi maisha yamekuchagua, umeyachagua?
Nahisi nimechagua.
Umechagua kuwa mchekeshaji, si ndio?
Yeah.
Ndio maana umekuja kwenye mashindano.
Ndio ndio.
Kama umechagua kuwa mchekeshaji, umekuja kwenye mashindano, ina maana wewe ndani yako ni mchekeshaji. Haijalishi leo umepata, kesho umekosa.
Ndio, sawa sawa.
Utazidi kupambana, si ndio?
Ni kweli kweli.
Naomba hiyo mic umpe Isaac. Asante kwa kushiriki kakaangu. Christian njoo mbele. Mzoma njoo mbele. Aisha njoo mbele. Chief, unaitwa nani? Miki, Miki Voice. Miki, kama unataka kufanya stand up comedy naomba ufanye. Kama hutaki kufanya stand up comedy, tafuta kitu ambacho umeamua kukifanya. Kifanye kweli. Maisha ya sasa hivi yako very race. Very speed I mean. Kwa hiyo the more unapata opportunity ya kuamua kufanya kitu, kifanye kwa nguvu zote, kwa akili yote, give yourself time. Usifanye kwa kujisikia sikia. Yaani kama unajihisi wewe ni mchekeshaji, hakikisha unajifunza ucheshi, hakikisha unafanya ucheshi, si ndio? Asante kwa kushiriki ndugu yangu. Ukifanikiwa kuingia raundi ya pili, unahisi nini kimekupeleka?
Confidence.
Confidence.
Yeah.
Sio material yako, sio ucheshi wako, sio talent yako.
Na talent. Confidence pamoja na talent.
Sasa kwa bahati mbaya hatutafuti watu wenye confidence tu. Tunatafuta watu wenye talent ya kuchekesha, walio na confidence.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kushiriki. Naomba hiyo mic utoke nayo.
Yeye aliimba vitu vya
Toke nayo. Sawa.
Tumebaki na Mzoma, tumebaki na Aisha, tumebaki na Isaac. Wote mmeingia raundi ya pili. Naomba Julius uje mbele, MC Chalo njoo mbele, Abdalla Njalamoto, Abdalla baki, Yohana baki, Justin Benson njoo, Richard Jackson njoo, Raidaman njoo, Rashid njoo. Wewe Sylvester njoo, nimekuita. Nyie ni wanaume. Shaelewa? Nyie ni wanaume. Mwanaume haogopeshi na lolote. Asanteni kwa kushiriki.
Sogeni mbele. Hapo hapo. Hapo hapo. Naomba unipe sababu ya kwa nini utoke wewe, ubaki wewe, atoke huyu. Na huyu naye nitampa mic, naye atanipa sababu. Tafadhali, 1 minute, 1 second.
Sababu nibaki maana na malengo makubwa sana na mimi pia ya kuendelea kufika mbali zaidi.
Ya kuendelea kufika mbali.
Yes.
Abdalla.
Mimi kwa sababu sijapata nafasi ya kumsikia mwenzangu, nyie ndo mmepewa dhamana hiyo, kwa nikisema abaki yeye au nibaki mimi naweza nikakosea kwenye maamuzi kwa sababu sijamsikia pia.
Wewe unajionaje lakini?
Mimi naona kuna kitu kidogo ninacho
kuliko huyu.
Sijabahatika kumsikia.
Very smart. Shika mic. Wewe ni mwanaume.
Naam. Sasa.
Sawa.
Mableka mengi sana.
Asante sana kwa kushiriki.
Mzee Mableka bana.
Bwana Abdalla, umeingia round ya pili.
Shukuru sana.
Naomba mwenye namba 0910.
Bwana mkubwa, sogea mbele.
Njoo mbele. Naomba mwenye namba 0882.
Sogea bwana mkubwa.
Ninaomba mwenye namba njoo mbele.
Wewe bwana, Karachuga.
Njoo.
Sogea mbele.
Njoo simama huko. Njoo simama hata hapa tu. Hapa hapa. Simama hapa.
Huku. Njoo.
Njoo. Geukeni kule tu. Naomba muambie hawa jamaa neno moja. Chap.
Pambaneni.
Mpe bwana Kilemba.
Juhudi na nidhamu ndio silaha.
Mpe mrembo.
Hakuna linaloshindikana.
Geukeni huku bana.
Geukeni huku. Zembwela nyeze mwela. I say. Asanteni kwa kushiriki.
Asanteni kwa kushiriki wanaume. Tunakaza msuli, bado maisha yanaendelea.
Ongeza material.
Cheka tu Comedy Search.
Somo letu la leo nitapenda kuzungumzia katika Zaburi ya 54. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika Zaburi hii kunazungumziwa katika masuala mazima ya utoaji. Kiukweli nimekuwa nikisikitishwa na waumini tusiopenda kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijajua sababu ni nini. Mapato ya mwezi ulioisha ni shilingi 35,000. Kiukweli kijijini kwetu tunazidiwa na tawi la ushirika wa mjini. Haya ni mambo mabaya sana. Hii imekuwa ikipelekea hata katika miunganiko yetu ya kijumuiya tunashindwa kuonekana ni watoaji wazuri.
Zamani nilikuwa na maisha mazuri sana, nilikuwa nakula vizuri, navaa vizuri sana, umeona bwana. Yaani kifupi maisha yangu yalikuwa mazuri kabisa. Kwa sababu nilikuwa nikiingia supermarket na shilingi 2000, natoka na majinsi ya shilingi 15,000 madukani, umeona bwana. Nikiingia supermarket natoka na kuku, umeona, mayai, matunda, vinywaji na kadhalika. Lakini sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu sana kusema kweli. Na sababu ni moja tu. Sasa hivi kila duka unaloingia au supermarket wameweka CCTV camera.
Kukosa hela sio tatizo. Tatizo ukikosa hela kuna viujinga fulani unakuwa navyo. Kwa mfano unakuta mtu anajiita mtaalamu. Bora angekuwa mtaalamu wa kutengeneza furniture, anajiita mtaalamu wa kuuza sumu za panya. Kuuza sumu za panya kuna utaalamu hapo. Kwenye shule zinazoeleweka, unampeleka mtoto shule zinazoeleweka, walimu wako organized, Sir Isaac physics. Lakini kuna shule iko hapo Kiingereza wanafundishwa na mpishi. Huyo huyo ndo headmaster. Na siku moja moja anajitolea kulinda. Alafu anaitwa macheo.
Mapenzi ni matamu sana. Ila mapenzi bila uongo hayaendi. Lazima tudanganye. Ila uongo uendane na uhalisia sasa. Sio kama mimi hivi eti bibi yangu ananipigia, "Hani upo wapi?" Naambia eti, "Oh, nipo gym na pasha." Kwa mwili gani? Uongo, au sio? Wasichana wanapenda sana kuambia ukweli. Tio, bora mtu mwambie ukweli, afia ataamua anafanyaje. Hivi ukweli watu wanauchukuliaje ukweli? Watu wanakufa kisa ukweli. Imagine umeenda hospitali kupima. Majibu yameenda kwa dokta pale, dokta anaangalia, si unataka ukweli? Dokta anakuambia dogo, ugonjwa utoboi. Dokta hadi anaapa chini kabisa, mimi ugonjwa utoboi.
Ni rahisi kumjua mwanamke mwenye marejesho, maana wanawake wenye marejesho wanatusumbua sana. Mwanamke mwenye marejesho kumjua ni rahisi, kwa sababu mwanamke ambaye hana marejesho, hata aina ya tembea yake, Yaani una binti anatembea kana kwamba mashallah. Wewe ukimwangalia unasema huyu binti ana uhakika kwenda mbinguni. Yaani ndio anavyotembea Roho Mtakatifu anaweza akapanda shika rabasakara. Umeona? Sasa nataka niwaelekeze namna ya binti mwenye marejesho ili upate kujua vizuri. Na binti ambaye hana marejesho, hata mmekaa wanaume mnapiga story, akipita unaweza kuita mara tatu mara nne haitikii. Ila binti ambaye hana marejesho, mfano binti ambaye hana marejesho akiwa anapita, anaweza akapita dada, dada kimya, dada, dada kimya. Tena usiombe binti ambaye hana marejesho au ana kiwigi cha shilingi 25,000 kavaa vimiwani. Yaani unaweza kupita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu aitiki, unashangaa wigi linaitika. Yaani cha cha. Baada ya wigi unaona anageuza shingo, alafu anashika miwani, anakutazama. Ehe, ulikuwa unasemaje? Lakini binti mwenye marejesho hata mkiwa mmekaa, akipita hata kiko, unasemaje?
Ujue kila darasa huwa lina watu aina ya watu fulani hivi. Kwa mfano lazima ukute kuna wale wakali wa kusimulia movie. Na tatizo huwaga ni sio movie gani usimulie. Tatizo huwaga ni title, kwa sababu movie unaweza kuunganisha ya huyu, ya huyu, ya huyu ukapata movie nzima. Tatizo ni kwa title, na title ina determine unatokea maisha gani. Unashangaa kila ukifikiria kichwani, title inakuja ni di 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 di, inakuja misukosuko. Unajua kabisa huyu unaacha kuitaja, wenzao wanataja The Game of Thrones, The Avengers. Ukishangaa ikija tena movie kichwani imekuja Nsyuka. Unaamua kulopoka The Nsyuka in the Jungle. Mimi nilikuwa mkali wa kutunga title. Unawaua title wote pale, unaambia The Vacant Orbit of Commando. Unaendelea. Na bado kila darasa lazima liwe na yule msimuli, liwe na yule mtu wa mabasi, wakala wa mabasi mabovu. Huyu waga kazi yake ni kuwaunganisha watu kwamba kuna basi linakuja. Ila waga kazi yake ni uongo. Picha linaanza siku ya kusafiri, yeye mwenyewe hayupo. Unampigia simu, oya, lile gari mbona tulioni? Oh, hamna gari imepita hapo. Sio Mombasa raha. Lililopita ni lingine. Mwana unachagua gari. Bado mshikaji unachagua gari. Haya, bado hapo mawakala wa pale wakisha kuona wanaona hii ni fursa tayari. Wanakuambia, oya, kuna gari yatokea Kenya. Tunahitaji vichwa vitatu vyepesi. Na waga story yao ni moja. Gari lipo Sheli au lipo roundabout.
Yaani kweli sisi vibonge nitukizalaulika sana. Kiukweli mimi sikufichi ndo nikikueleza. Juzi kati ndi nikikuwa na wasikaji pale wakinicheka kweli. Yaani kunicheka si kunicheka kidogo vile. Yaani walinicheka sana ndi nikasema hawa ndo wakinizalau mimi. Nimefika pale na wakuta ile jamaa ndo akisema, chalangu mani unajua ni nini hapa? Huyu kibonge alijui kitu mani. Yaani likija tu hapo utaliona likija linatembea, yani linatembea. Yaani linatembea tembea tu ili mradi yani. Bebe nangu sikia nikwambie baba, yule kibonge wewe hujai kumuonaga tu. Yule kibonge anawashaga yani anawashaga madude yule. Anawashaga madude madude kweli kweli. Subiri aje hapa uone. Subiri aje. Kwa nini nini mbona ndiye mkini discuss sana mimi ndo mnanifanya nini ndizo star yani ndo ile ndio nikisitobo. Chalangu mani we hujui kitu mani. Wewe hujui kitu hapo tukikwambia hapo ucheze mani hamna kitu unafaa. Hivi kweli mimi ndo nimpende nicheze nisiweze. Yaani mimi kufanya hivi, kufanya hivi. Nande tumbo hele mimi sijapewa bure hele. Nikikueleza hili tumbo mimi ndo nikipewa hili kuwafurahisha wa hivi wewe akili kweli huna wewe.
Cut! Action! Ukisikia hivyo tu ujue kuna movie inaigizwa. Na tukubali tukatae, movie zina ukweli na uongo, zinafundisha na zinabomoa, zinatudanganya muda mwingine. Kwa mfano, wabongo tunapenda kufuatilia movie za nje kama Manisti nini, tunaona watu wanateka, wanaingia kwenye benki, wanakaa mule ndani, wanapiga simu, na serikali ipo inaangalia, inafuatilia mchakato pole pole, inaangalia isifanye madhara.
Jamani, simu ni simu tu. Jana bwana nilimsindikiza rafiki yangu kwenye msiba wa mshikaji wake mmoja alifariki. Yaani unajua ile alikuwa anaumia, yani mpaka unamuona anaumia, analia, analia kweli. Mimi nikawa namuonea huruma kweli, nikamfuata nikamwambia pole. Hata sisi tutaenda tu, cha msingi ni kumwombea dua. Nikamwambia okay fine, basi nigee simu yako mara moja. Mshikaji kujisearch kwenye mifuko, simu hamna. Ilibidi anyamaze kwanza tufanye zoezi la kutafuta simu. Bwana, simu ikapatikana, akaendelea kulia, nikaachana naye. Alafu kitu kingine kwamba unajua kukaa ndani nako si kitu kizuri sana. Mimi nilikuwa nakaa ndani sana. Jana mimi nikasema subiri tu nitoke.
Nikajitoa out mwenyewe, nikaenda sehemu, nikafika nikamkuta mkaka. Nikamwambia kaka, sorry, unaweza ukanisaidia six pack? Akaniambia, samahani dada, siwezi kukusaidia sasa hivi kwa sababu nipo kazini. Mihe kaka, nahitaji six pack. Akaniambia dada, kwani hujanisikia? Six pack unachokihitaji sasa hivi siwezi kukupa. Nikamuita nikamwambia kaka, umenielewa kweli? Nahitaji six pack za eti ndo ananichanganya, samahani dada, si na nini na nini. Nikamwambia ifike wakati si kila mwanamke ambaye anaenda baa anatafuta mwanaume mwenye six pack.
Hakuna haja ya kuwa na siku 7 katika wiki kwa sababu siku za muhimu ni 5 tu. Juzi, jana, leo, kesho na kesho kutwa. Hata shuleni tunajua ukienda ukiitwa jina Said Said unaitika jana na leo. Uweze ukaitwa Said Said ukaitika Jumatatu na Jumanne. Au ujienda kazi, usipoenda kazini ukifika kwa bosi unamuelezea tu vizuri. Bosi, juzi sikuja kazini kwa kuwa nilikuwa naumwa, jana nikapata nafuu ndio maana leo nimekuja. Ila uwezo ukaanza bosi, Jumatatu sikuja kazini nilikuwa naumwa, Jumanne nikapata nafuu, Jumatano nimekuja. Na hata wahenga wangekuwa wanatumia hizi siku 7 katika wiki, wangepata shida kutengeneza baadhi ya methali. Maana just imagine badala ya kusema leo ni leo asemaye kesho muongo, useme Jumatano Jumatano asemaye Alhamisi muongo. Na wiki ingekuwa ina siku 5, mwezi ungekuwa mfupi sana kwa sababu mwezi ungekuwa na siku 20. Kwa hiyo mshahara ungekuwa unachukua tarehe 16, 17. Na mwezi ungekuwa na siku 20, weekend ingekuwa inawahi kufika sana. Yaani jana ingekuwa Jumamosi, leo Jumapili. Kitu ambacho ni kweli.
Wakati nafika hapo nje, wakati nakuja nafika hapo, nikakutana na mkaka fulani hivi. Kaniangalia, kaniambia samani dada, unaonekana kama Mchaga. Na mimi nikamwangalia, nikamwambia samani kaka, unaonekana kama una hela. Sio kana kwamba Chaga tunapenda pesa. Hata kama ni wewe, unaweza ukadate na mtu anaitwa Mwafilombe, Mwakiosa na hana hela. Imagine, kiromantiki unamhitaji Baby Mwakio na hana hela. Okay, fine, jina la baba yake. Baby Mwakio hana hela. Wewe ngombe kitu bro. Kama una hela, tafuta hata jina zuri, kwa sababu sisi wadada kwenye stori zetu waga tunahadisiana kwamba labda Amori ananipenda, mwingine Richard amenipigia simu sijapokea. Kwa hiyo perspective yao ni kwamba yani Richard kama ni handsome and rich and tall. Lakini sasa ndo ukiwa na boyfriend wako ana jina la hovyo kama Mwafilombe amenikataza, yani unaonekana boyfriend wako wa hovyo.
Katika harusi moja, MC alipokuwa akitangaza, alianza kwa kusema, jamani, wageni waalikwa, bibi na mabwana, kabla ya bibi harusi wetu hajaingia, naomba nitaje siri yake moja. Watu wakasema taja. Akaanza, bibi harusi wetu siri yake moja, nitaje nisitaje? Watu wakasema taja.
Taja.
Akasema bibi harusi yetu mpaka hapa anaingia, yani hajawahi kuvaa nguo za ndani. Watu wakasema hey, nguo za ndani tena? Akasema ndio, sema hajawahi kuvaa nguo, hajawahi
Kuvaa nguo za ndani ya nchi zinazotengenezwa Tanzania.
amewahi anavaa, yeye anavaaga nguo za nje za Italy, China, huko USA wapi
Anavaa nguo zinazotoka nje, zinazoletwa Italy, China, USA.
Unaitwa nani ili tuendelee na huyu? Unaitwa nani mama?
hizo.
Eh?
Hizo.
Hizo eh.
Cheka tu Comedy Search.
Namuomba Abdalla mbele. Namuomba Said Said mbele. Namuomba Gift. You guys are really hustling. You guys are hustlers. Believe me, you are. Yani, I believe in you 100%. You're hustlers, you're pushing. I believe in you 100%. So many of you are traveling miles and miles kutafuta mnachokiamini. Don't stop. Usiache. Kama unakiamini, don't stop. This is not the last. Saidi, don't stop, keep pushing. Inawezekana.
Kama sio leo kesho.
Abdalla, don't stop. Na ukitoka hapa, don't go just sleep.
Ikuume kwamba I need to do more than what I'm doing right now. Gift, wewe ni mdada. Sijui challenge gani ngapi umezipitia kufikia hapo ulipo leo. Believe me, kama unaamini it is possible, you will make it. I'm sorry to say kwamba hamwezi kuendelea na safari. Namwomba Mzoma, Crispin, Tony, Mgano, Paul. Guys, msinione mimi nalia. Inaniuma sana. Mimi it has always been my dream kuona nampa kijana mwenzangu nafasi. Regardless how much it will cost me. Ila naamini kama kuna mtu atamulikiwa mwanga akaonekana, alichonacho kitaonekana. You are winners because you have contested. The journey ends here. The journey ends here ni ya mashindano. But the journey of you looking for your life begins here. Asanteni kwa kushiriki.
Maana yake ni kwamba wawili hapo wanatoka, wawili wanabaki. Hamna mjadala. We bwana, malizia kulia, maliza shughuli baba. Nitakubembeleza baadaye mdogo wangu. Hiki ndicho tulichotumwa. Hata kama roho inakuuma kiasi gani, fumba macho, butua kombolela waoko wengine.
Hizo. Unapenda comedy? Unaishi Dodoma? Eh?
Yes.
Umeshawahi kwenda kwenye Domtown Show?
Hapana.
Hujawahi? Kwa nini? Na unapenda comedy? Nenda. Sawa. Anza tu kwenda. Najua inaweza ikawa kuna changamoto za kifamilia, ni msichana, kutoka usiku inakuwa shida. Lakini nahisi Domtown Show inafanyika mapema zaidi.
Sawa.
So jitahidi uwe unaenda. Sawa? Itakufua zaidi. Wote mna represent Dodoma, si ndio? Watu wa Dodoma wamewaamini, watu wa Dodoma wana imani ya kwamba atakayetoka Dodoma aendi Dar es Salaam kucheza, anaenda kurudi na kikombe cha Cheka Tu Comedy Search 2021 2022. Ni nani hatujajua. Wawakilishi kutoka mikoa tofauti tofauti mkikutana nyewe wenyewe mtajua. Lakini to this point naomba niwaambie kitu kimoja. It has to be the way it is. Isaac na Leonardo tunaenda Dar es Salaam.
Leo mwanangu mbaya sana ndugu yangu. Sema sasa ukienda kule njoo wewe. Ukienda kule sio unamwaga mwaga matirio yako, andika picha. Au sio bwana? Sababu inabidi wakomalie uwaue. Uwezo ni mkubwa. Asikudanganye mtu ndugu yangu. Na uwezo ni ule ule. Na wewe sasa umebeba beba wewe. Lakini umejitahidi sana mara ya kwanza, mara ya pili unataka kuanguka, lakini ule eneo kaza.
Jitahidi.
Au sio?
Jitahidi.
We are good.
Isaac na Leonardo, safari ya kuwania milioni 10, 5 na 2 na viwanja imeanzia hapa. Twendeni Dar es Salaam.
Cheka Tu Comedy Search.